Diva the Bawse. Dadangu, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa? By the way, jana nilikuwa naangalia series moja uliigizaga, ilikuwa kwa DSTV.
Ipo bado, inaitwa Dosari.
Ipo ya nikasema kwa nini hiki kipaji umeendelea kukifungia? Yani kinahitaji kama airtime zaidi eh?
Nini nahitaji ya time?
Uigizaji unahitaji airtime, una kitu special sana.
Ni mgumu sana. Sababu ile mimi nilipewa script wakati tuna shoot, ndo nilikuwa namezeshwa script. Sababu mimi kidogo nina uwezo wa kukariri vitu nilifanya, wenyewe walishangaa. Kwa hiyo ile episode nzima, ile whole series mimi nilifanya kwa siku hii, episode zangu zote nilifanya kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 4 kasoro usiku. Sikupumzika kabisa. Kwa hiyo wakasema next season inayokuja, kwa sababu ile nilitumbukizwa sana, niliingizwa ingizwa vipande, the next season nitakuwa sasa nina muda wa kumezeshwa series, wa kunini wa kunini, yes. Ila ni ngumu, tofauti na utangazaji. Ngumu sana.
Hongera, lakini kipaji kipo bwana.
Sababu kuna sehemu inabidi ucheke, ujisikii kucheka, unabidi unune, ujisikii kununa, alafu inabidi uangaliane na mtu usoni, alafu mimi nina aibu ya macho. Shida ilikuwa.
Hongera pia, tumeona katika historia ya Anjella sasa hivi wewe upo, umefanya kitu kikubwa sana. Unajisikiaje kumwona Anjella nowadays akienda kwenye mapambano yake anatumia ndinga?
Nafurahi sana tena nampenda. Nafurahi, na kama ana matatizo madogo dogo awe anatucheki tumsaidie, vitu kama mafuta au kama anataka kufanya biashara wakati anaendelea na muziki tumsupport.
Sawa. Anjella ataendelea kukushukuru kila siku katika maisha yake. Unataka endelee kukushukuru kwa namna gani? Useme kwamba mdogo wangu mimi nilikusaidia hivi, lakini nataka ufike level fulani.
No, tumshukuru Mungu wote, mimi, Anjella, Zuchu, kwa sababu Zuchu nampenda sana. Angalia simu yangu.
Wallpaper.
Yeah, ni kwa sababu ni mtu ambaye ana moyo very special. Yeye ndo ni Mungu, lakini pia yeye mwenyewe ali accept kirahisi. So yeye tu Anjella afanye vitu ambavyo vitamfanya Zuchu awe proud na Watanzania wawe proud. Yes.
Sawa. Kile kitendo kila Mtanzania alikipenda. Design hata watu ambao walikuwa wanakuchukulia poa walikuwa wanaona ni mtu wa namna gani.
Poa, mimi sio poa, sinichukulie poa, mimi sio hao. Mimi sio poa, I've been working so hard. Hata lifestyle yangu mimi sio poa, wasinichukulie poa. Na wawe na moyo wa kusaidia wengine bila kuambiwa.
Tuliona pia aliyekuwa bosi wake pia ali appreciate na alishukuru kile kitendo. Pia ulifurahia.
Alikuwa tu anataka trend tu. Yeah, kwa nini alimpokonya gari? Kwa nini alimpokonya?
Lakini ali appreciate kule Zanzibar.
No, kwa nini alimpokonya? Wanasema mara, kwa nini alimpokonya? Kwa nini alimpokonya? Anaona ana matatizo ya mguu. Kwa nini alimpokonya gari? Ana hela nyingi kuliko ile gari. Kwa nini alimpokonya?
Kwa mwana.
Umri akikuwa ataacha. I hope next time hata akimpa mtu mwingine asiwapokonye. Mbona si Wasafi tunapewa vitu hatupokonywi? Yeah, kwa nini umpokonye gari? Mwanamke mdogo anapambana kwenye maisha, anafanya, amekufanyia kazi. Why would you take a crown? Yeah, na magari makubwa. Crown kwake ilikuwa nothing, I tell you. Yeah.
Say, no.
That was very unfair and so unfair. Lakini imeonyesha utofauti wake yeye na Zuchu as a woman. Lakini pia nampongeza kwa ku appreciate juhudi za Zuchu kutoa ile gari. Ushaelewa? Lakini alikosea kumpokonya. Lakini na appreciate kwamba ali appreciate alichokifanya Zuchu. Yes.
Lakini appreciate yake kama sio ya roho safi.
No, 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 alifanya for a trend.
Sababu kulikuwa hakuna namna watu
Na hata watu walivyompokea pale, walikuwa hawajampokea vile ambavyo alitaka. So akaona ngoja nizungumzie. Anjella ni mdogo wake, ni whatever they had, eh? Hakustahili kumpokonya ile gari.
to speak about kipindi.
Lakini pia hakuna uadui wa kudumu. So I hope wata keep intact kwenye level ya kibiashara. Sababu yule ni binadamu, wote si binadamu, tunakosea, you understand? Lakini when it comes to entertainment industry, hakunaga adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu. So I hope kuna siku hivi vitu vitaisha na tutafanya kazi pamoja kwa ajili ya kutengeneza industry yetu.
I say unaamini sana katika amani.
No, mimi naamini kwenye chochote mtu anachoamini. Kama vita vita. Kama amani, yaani unapokuja wewe ndo tutakupokea hivyo hivyo.
Sawa. Nimeona pia bosi wako. Si ndo shemeji yangu sasa hivi. Sawa, anaelewa, kesho nitamchapisha mapema sana kwenye gazeti.
Amekwisha.
Kweli.
Ricky bwana anachekesha. Na yeye tuendelee na mambo.
Tumemwona bosi wako Nasibu hapo, alikuwa anafurahia wimbo wa Anjella.
Nampenda mwenyewe bosi wangu
Wimbo ambao alikuwa anasherehekea ni wimbo wa Anjella na bosi wake wa zamani. Bosi wako ni mtu mwenye moyo wa namna gani?
wa mbinguni. Ana moyo wa mbinguni. He is heaven sent. Ana moyo very special. Mimi sijawahi kuona mtu mwenye moyo hivi. Mimi mwenyewe namshangaaga. Alafu sasa Diamond yuko hivi, unaweza ukamwona leo. Kesho ukimuona tena unamshangaa. Hazoeleki, lakini ana moyo very sweet. Mwenyewe nampenda, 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 nampenda. Moyo, roho yangu hapa kwenye moyo hapa. Roho yenyewe ina roho.
Tuzungumzie Diva kuhusu maisha yako. Umefanya uandishi wa habari kwa muda fulani hivi, sio legend wala sio, ni mtu wa katikati. Kuna vipindi vingi vya mapenzi vimekuja, vingi vimepotea. Chako wewe ama wewe still upo on trending. Unafikiri umewini wapi?
Ni Mungu tu mwenyewe kanibariki basi. Ni baraka zake Mwenyezi Mungu.
So uwezo pia.
I guess ni Mungu kwa sababu kuna watangazaji wengi wazuri wenye ulevo, wenye uwezo wakina DJ JD, John Dilinga Matlo, he was a legend. I used to listen to him. You know, I'm still a fan, najua eh? Wakina Taji Liundi. I'm sure ukimpa sasa hivi show anapita. You understand? But with me it's different. Kwa nini? Sasa mimi nimekuwa kwenye miongo miwili. Nimekuwa kwenye ule muongo ule wa Gen Z, ile generation ile. Alafu kwa sababu nilikuwa mdogo nimeingia kwenye generation sasa ya hivi. Kwa generation yangu ya mwisho ndio inayokuja, alafu nitastaafu. Kwa hiyo ni kwa sababu nimeanza muda mrefu nikiwa mdogo. Kwa hiyo niko vile vile unaona labda naongezeka tu kidogo mwili, but with me like even my face looks the same. You understand? Kwa hiyo I guess ni kwa sababu nimekulia kwenye ni kama Elizabeth Michael.
Zeeki naye yule.
Ehe, kaanza akiwa mdogo, sasa hivi anaendelea na bado anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni kwa sababu alianza akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo naangalia kwamba umeanzia wapi. Kwa hiyo bado you are still kwenye generation ambayo sio ile ya umri wa uzee. But once ukifika, kuna umri ukifika, sema kama Mungu tu kakupa tu kakupa. I guess with me it's just God. Mi ni Mungu tu. Yeah, mi mwenyewe babangu ananiambiaga sema asante kila siku. Yeah, mwambie Mungu asante. I'm like, yeah, I'll just say that.
Okay. Sawa, vizuri sana. Nafikiri hakuna media ambayo itamani kufanya kazi na wewe. Hii iko wazi. Yaani sio kama unahitaji media, ila media inakuhitaji wewe. Tunafahamu ni expensive katika expensive presenters ama radio personalities, wewe upo katika hiyo list. Kung'oka Wasafi hauwezi kung'oka hata kama ukiwekewa dau kubwa la pesa.
Siwezi. Sasa hivi siwezi. Nimelipa hela nyingi sana kubaki pale.
Hela
Ndio maana hata nafanya sana kazi. I need to make my boss proud. Yani I want to make him proud.
sikana kwa unalipwa katika Tanzania, wanaokula na ndefu Tanzania upo eh?
Top 3.
Top 3
Kabisa, 100%, I'm telling you that.
Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Ise hongera.
Even yeah, asante, lakini ni kwa sababu labda unafanya kazi inaonekana, unajua eh? Na mimi na kazi, yani I'm married to my work. Yani mimi ni wale watu ambao wameolewa na kazi zao. Ndio maana mimi mahusiano sio kitu nakipa kipaumbele. Kazi yangu naipa kipaumbele. Sasa ndio inaonilisha, inaonivisha, inanifanya nasaidia watu, nalipa bills, it's just my job. Sio mwanaume, sio chochote, kazi. So I love my show, man. I love my work. Napenda.
So umeamua kuwa na mahusiano na maisha yako ya pesa.
Kabisa. Toka date pesa napendeza. Tena na enjoy. Account inasoma kabisa.
Bora pesa kuliko binadamu, au sio?
No, both. Vyote viwili, binadamu, pesa.
Kila kitu kina umuhimu kwa wakati wake.
Kila mtu ana umuhimu kwa wakati wake.
Okay, sasa nataka tukazie na maswali matatu ya mwisho. Nimeona nowadays uko very updates kwenye social media yako. Unapost updates, huwa napenda. Kuna muda unavaa uhusika wa story. Sasa Diva mbona hii kaandika kaivaa.
Unachokifanya watu wengi wanakipenda. Haikupi tabu sometimes unaripoti story kwa sababu unaonekana una moyo mwepesi. Zile heavy story kama unakuona kuna muda unatamani hata umpige kibao alofanya ile tukio. Inakupa ugumu gani kuripoti heavy story?
Kwanza inatia hasira kama ile story ya yule binti kubakwa. Yani I hope wale watu watastahili wanachotaka, yani wapewe adhabu tuione, unajua eh? Kama sioni hivi karibia, tunataka tuone. Au story inaona leo mtoto mchanga kabakwa na baba yake mpaka amefariki. So hizo si vitu hizo, they're very emotional and very hard to post. Sometimes you don't have right words to post, eh? Lakini ndo hivyo tunapambana, ndo kazi yetu, utafanyeje?
Sawa. Na ile story ya Aucho bwana.
Khalid Aucho.
Watu tukaunganisha doti. Unajua Bongo tupe kichwa cha habari eh?
Kwamba
Wabongo tupe kichwa cha habari, habari tunayo wenyewe.
mi namkubali Aucho, mbona nishai kumtaja kwenye listi zangu? Wasanii wengi, I mean, wacheza mpira wengi na wataja, na hata wanamuziki na wataja, even actors or actresses. I'm just good with posting about what's really happening. Mimi I'm a storyteller. Nitakapomwongelea Aucho siwezi kuandika eti mchezaji wa Yanga, si ukiona nimeandika hivyo jua sio mimi, kwa sababu nina watu wa kuandika na team, yeah.
Una timu eh?
But ukiona oh my God, oh my God, I'm a huge fan of Khalid Aucho. He has good eyes, his eyes are cute, whatever. Ujue ni mimi. Oh, he's like anavaa vizuri nini, Yanga finest, whatever it is. Ujue ni mimi. Yani huyo ni mimi. Na ninamkubali. Hamna cha zaidi. Hamna chochote cha nipe kichwa cha habari tumalizie. Na mwenyewe nimemwambia. Anajua kama mimi shabiki yake.
Ana familia.
Yeah?
Si ana familia.
Yeah, mi ni shabiki wa Aucho kama ambavyo ni shabiki wa wachezaji wengine na watajaga. Same inaenda kwa Aucho. Pia mi ni shabiki wa Pascal Msindo. Mi ni shabiki wa wachezaji wengine ambao nawataja, sijui wakina nani, wakina nani. Mi nafanya kazi yangu, lakini pia ni shabiki. I'm not interested na watu tofauti zaidi ya kazi wanazofanya. Yani hata huko sasa hivi sipo kabisa. Ni sio vitu ambavyo ninaviwaza. But with me being a fan, I'm a fan of him.
Sawa, tumalize na hili la mwisho kabisa. Kitu gani ambacho hautokuja kusahau mwaka huu?
Mwaka huu kuna vitu vingi vizuri vinakuja, wataona wenyewe.
Tukio lolote kubwa ambalo hauwezi kusahau mwaka huu, yani unasema ile la moto ile pengine lingetoa hata maisha yangu.
Yaani mfano kufa.
Yani maisha, yani tukio gani ambalo yani ni gumu ambalo kiasi kwamba unajutia?
Mimi huwa sijuti. Mimi naona tu everything has a reason, shughuli imeshaendea mambo yangu. Sijawahi kujuta in life.
By the way, pia nakushukuru kwa time yako, lakini pia napenda moyo wako wa kusamehe vitu. Nasikia ni bingwa kusamehe.
Hapana, sio sasa hivi. Sio sasa hivi. Sasa hivi I'm not that.
Hebu samehe.
Yaani sasa hivi nakukata tu. Nimemaliza. Yeah. Yeah, kabisa.
Hongera bwana. By the way, pia iwaga ni story ofisini kwako pia. Yaani story zako za pale pale zinakuwa vipindi pale pale ofisini. I say you are superstar.
Asante.
Sasa mimi nakushukuru kwa time yako.
Thank you, thank you.